Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo unapoendelea kutufuatilia kutoka hapa IBN TV Africa. Hiki ni kipindi maalum kabisa leo hii tukiwa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, ni mahali ambapo kunaendelea hapa katika maadhimisho ya Imam Hussein alayhi salam, ambaye pia ni mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maisha ya Imam Hussein alayhi salam yalikuwa ni maisha ya kujitolea yeye na familia yake. Hivyo basi leo hapa tuna ndugu zetu wengi kabisa ambao wamekuja hapa katika kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za kijamii zinapatikana, ikiwemo huduma za kupima afya kama afya ya macho na vinginevyo. Kama ambavyo unaona mtazamaji, kuna watu wengi tu hapa nyuma yangu hapa kuna watu ambao wanataka kupata huduma mbalimbali hususan katika huduma za afya ya macho na huduma zingine za kiafya. Lakini pia kuna maonyesho hapa ya vitabu, vitabu vyote vya dini utavipata katika viwanja hivi, mahali ambapo rasmi pameanzwa leo hii Alhamisi ya Agosti 25 leo. Basi maonyesho haya yataendelea mpaka kufikia siku ya Jumamosi. Hivyo hujachelewa mtazamaji wangu, kwamba unaweza ukaja hapa na kujipatia vitabu mbalimbali, lakini pia kuja kupima afya yako. Hii yote ikiwa ni katika kumbukumbu ya kumuenzi mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Al-Imam Hussein alayhi salam. Basi katika kipindi hiki maalum utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nitakuwa naungana na mtazamaji na kameraman wangu au mpiga picha wangu ambaye ni Steven Gaesapo. Tunakusihi endelea kutufuatilia, lakini pia ukipata taarifa hii basi njoo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja ili uweze kuja kupata huduma. Asante sana.
Unifahamu mimi sio kwa jina, unifahamu kama binadamu mwenzako, unifahamu mambo ninayoyapenda, kwa mfano mambo gani ambayo siridhiki nayo. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefahamiana, tunaweza kuishi kwa pamoja kwa amani na salama. Kwa hiyo madhumuni ya kambi hii ni kutukusanya kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na kufahamiana. Katika kambi hii kuna aina mbili za huduma ambazo zitatolewa. Huduma ya kwanza ni huduma ya kiroho. Huduma ya kiroho maana yake nini? Tutakuwa tunavyo vitabu vya dini ambavyo lengo la kuviweka vitabu hivi, mwanadamu siku zote ana maeneo mawili muhimu. Eneo la kwanza ni roho yake na eneo la pili ni mwili wake. Sasa tunaposema vitabu vinahusiana na mambo ya kiroho, kwa sababu binadamu anahitaji chakula cha roho yake. Baada ya shughuli za kupimwa hapa, tutatembelea maeneo ambapo vipo vitabu, tutaona na mtu ataangalia kitabu gani kwa anavyohisi yeye kwamba kitamfaa katika kuzima kiu yake ya kiroho. Sehemu ya pili itahusiana na miili yetu, kwamba wagonjwa wa macho, wenye matatizo ya macho, kwamba wale wenye maradhi yasiyoambukiza kama presha, kisukari na mengineyo watapata vipimo bure kuanzia kwenye matibabu ya macho mpaka kwenye vipimo vya maradhi yasiyoambukiza, vyote hivi vitapatikana bure. Sasa basi, ndugu zangu, nani aliyetukusanya siku hii ya leo? Siku hii ya leo imeandaliwa na jumuiya za Waislamu wa Shia Ithna Asharia, na wao aliyewafanya waandae hii ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa jina anaitwa Imam Hussein. Huyu ni mjukuu wa Mtume kupitia kwa binti yake Bibi Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwaje? Masiku haya ya mwezi wa Muharram huwa sisi Shia Ithna Asharia tunakuwa na vikao vya kukumbuka juhudi zake, kujitolea kwake kwa ajili ya ubinadamu, kwa ajili ya kuweka islahi katika jamii, kwa ajili ya kuhudumia binadamu. Yeye katika mwaka wa 61 Hijiria alitoka kwa ajili Ya kuweza kuihudumia jamii na kuiamsha na kuitoa katika dimbwi la maovu kuingiza katika nani upande wa mambo mema. Lakini kila mahala ilipo haki haikosi upinzani. Walitokea watu wakamzunguka, wakamuua. Baada ya kumuua wakakata kichwa chake. Ni jambo linalohuzunisha ndugu zangu. Lakini sasa Imam Hussein alayhi salam, kama inavyosema kauli mbiu ya kambi hii kwamba tumekuja hapa kujifunza mafunzo ya Imam Hussein alayhi salam. Moja ya mafunzo yake aliyotuachia anasema hivi: i'lamu anna hawaija nnasi ilaykum min ni'amillahi alaykum fala tamallu ni'ma fatatahawala ila ghairikum. Watu wana shida, watu wana mahitaji, watu wana matatizo, anasema Imam Hussein alayhi salam. Sasa wanamhitajia nani? Wanakuhitajieni nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amekupeni ima uwezo wa kifikra, ima uwezo wa mali au mwingine wowote ule, kwamba muwasaidie wale watu ambao wenye mahitaji. Anaendelea, kama hamkufanya hivyo, neema ya Mungu itahama iende sehemu nyingine. Kwa sababu kila mwaka tunamwadhimisha Sayyidina Hussein katika kukumbuka mauaji yale alofanyiwa, akitaka wanadamu wapate chakula cha roho yao, wapate vile vile chakula cha miili yao, wapate afya katika mazingira wanaoishi. Basi tukaona tutumie nafasi hii kukuiteni ndugu zetu, kukutangazieni kwamba tutakuwa na siku tatu mfululizo hapa kwa ajili ya kutoa huduma hizo mbili, huduma ya kiroho na huduma nyingine za kijamii kama nilivyozitaja hapo kabla. Ndugu zangu, kwa niaba ya jumuiya za Waislamu wote wa madhhabu ya Shia Ithna Asharina nchini Tanzania, natumia fursa hii kukukaribisheni kwamba huduma hizi mtapewa bure kwa jina la Imamu Hussein alayhi salam, aliyetufundisha kwamba tusaidie jamii, tuhudumie jamii kiroho na kimwili. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tunakukaribisheni. Kina baba karibuni, kina mama karibuni, vijana karibuni, wazee karibuni, kina dada karibuni, kina kaka karibuni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha ili tumuombe Mungu zoezi letu la afya liende salama salmini. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma. وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kama tulivyoeleza ni kwamba katika mahema yetu huko mbele tutakutana na mashehe kwa yale ambayo tutataka kuuliza ya kiroho, tutakuwa nao huko na watatupa majibu. Hivi sasa tunataka kwenda katika zoezi ambalo tutaomba sisi wote kwa kuwa ni watu wazima tulifanye kwa utulivu. Tumezungumza kwamba watu ambao hawajaandikisha majina yao, kuna wenzetu wamejitolea kuandikisha majina, tuorodheshe majina ili isiwe fujo ya kwenda katika msafara wetu. Kwa hiyo kuna vijana wane upande wa kushoto na vijana wane upande, vijana sita huku, vijana sita huku, ambao watatuongoza kidogo kidogo. Tutaanza kuita majina na watu tutaingia katika mahema yetu haya na kuendelea mbele ya safari zetu.
Assalamu alaikum. Asante. Uhuru Walk ni community service organization ambayo kila mwisho wa mwaka ina host one event ambayo itakuwa kama hizi marathon hizi, lakini instead kuna na walkathon, treasure hunt games nyingi za familia na watoto. Sawa. Hii kwa nini? Funds zote ambazo tuta collect hapo Tutapeka ku sponsor projects za education kuwafundisha watoto ambao hawajiwezi. Elimu. Tutawapa elimu watoto masomo tofauti tofauti kama geo, literacy, lakini in all essence tunatumia English language. Kwa nini English language? Ni sababu sasa hivi dunia inaendelea. In most cases mtu anapata shida sana kama hajui English. Na watoto tuwape future ambayo wasitegemee watu kila siku, charity, michango, yani waishi kivyao. Na through that tunapata volunteer teachers kama mimi hapa na wenzangu wengine, tunafundisha watoto English. Sawa. Na pia hizo funds tutafundisha wale caretakers ambao wanaishi na watoto. Kwa sasa tunafanya kazi na Blue Hope Foundation Orphanage, Blue House of Blue Hope Orphanage, ambao hao watoto ndio tunawafundisha. Nyie kama nyie mnaweza kusaidia kwa donations au sponsorships. Sponsorship ni whereby wewe unachagua mtu mmoja kati ya list ya watoto.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, tungali bado tuko katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Hivi punde tumetoka kuzungumza na kiongozi mkubwa wa Mashia au taasisi ya Mashia Tanzania kwa maana ya TIC. Huyu ni imamu mkuu wa taasisi hiyo na ndiye kiongozi mkubwa hususan anayewakilisha taasisi hiyo katika masala ya kiroho. Ametoka kuzungumzia kuhusiana na lengo kubwa la maadhimisho haya ambayo yameandaliwa leo hapa Mnazi Mmoja. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo ameyazungumza ni pamoja na kwamba Imam Hussein alikuwa ni mwanajamii. Hivyo kinachofanywa na ndugu zetu hapa ni kuhakikisha kwamba kile ambacho alichokifanya Imam Hussein basi wanaendelea kukienzi. Bila shaka tunafahamu kabisa kwamba Imam Hussein alikuwa karibu na wagonjwa, na hapa watu wa aina yoyote, sio kwamba ni Waislamu tu au watu wa madhahabu moja tu, hapana. Mtu yoyote, binadamu yoyote, kwani hata Imam Hussein hakusaidiwa na Waislamu tu, wako wengine ambao walikuwa si Waislamu waliweza kusaidiwa na Imam Hussein. Kwa hivyo basi, kwa kulihenzi hilo, ina maana hapa huduma mbalimbali zinapatikana ikiwemo huduma za vitabu, lakini pia huduma za kupima afya yako mtazamaji. Sisi bado tunaendelea kuwa nawe katika kipindi chetu hiki maalum kabisa. Endelea kutufuatilia ili uweze kujifunza mambo mengi kutoka hapa IBN TV Africa. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba bado tuko katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, na hapa tuko katika banda la Nyota Foundation. Nyota Foundation ni miongoni mwa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inajihusisha na kutoa misaada mbalimbali, hususan misaada ya kielimu kwa wanajamii. Na nimekutana na kina dada hapa ambao ni wahusika, tutazungumza nao kiasi fulani wao kama Nyota Foundation wanafanya shughuli gani hasa katika kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma, hususan huduma ya elimu na vingine ambavyo wao kama Nyota Foundation wanajihusisha nao. Habari yako dada?
Salama tu, nashukuru. Mimi naitwa Zainabu Mvungi. Niko kwenye shirika la Nyota Foundation ambalo lina, kama ulivyoelezea, linashughulika na masuala ya jamii, na lengo letu la kuwa hapa ni kuwa karibu na wanajamii, wajue kwamba kuna watu pia wako kwa ajili yao. Sisi tupo kwa ajili ya watu wa jamii, kwa ajili ya kuwasaidia. Tunatoa misaada ya elimu, tunachimba visima, pia tunajenga mashule vijijini, mfano Handeni kwa Tanga tumefanya shule kama 4 kwa sasa hivi. Pia ukiangalia mabango yetu, pia tuna shule ya Abdul Fadhili Abasa ambayo iko chini ya Nyota. Tunakuwa tunatafuta sponsor kwa ajili ya kuwasaidia. Ukiangalia sasa hivi wanafunzi wengi wanashindwa kwenda mashuleni kwa kutokana na kushindwa kulipa ada. Kwa hiyo tunakuwa tunawapokea, tunawaombea msaada then kwa ajili ya wao kwenda mashuleni. Na ukiangalia hapa kuna kazi ambazo zimefanyika. Kazi kama hizi hapa ni mwanafunzi ambaye amefundishwa na Nyota, na kwa sasa hivi yuko kwa kule pale anaendelea kushona, ni mlemavu wa macho. Na kama tusingekuwa tumemsaidia sisi kupata uelewa zaidi, ingekuwa shida kwa yeye kuendelea. Lakini Nyota Foundation alhamdulillah imejitahidi kuwanyanyua walioko chini, na kazi hiyo bado tunaendelea kuifanya. Naam.
Pamoja na elimu ambayo mnawapatia, pia mnawafundisha kutengeneza vitu kama hivi ambavyo umeweza kuzungumza, na umesema kwamba mmoja katika ambao wanatengeneza hivi ni watu ambao wana matatizo ya kutoona. Mnawezaje kuwafundisha watu wa namna hiyo?
Sisi kwa kweli hatufundishi, sisi tunawapeleka wanakotoa elimu hizo kwa ajili ya wao. Sisi tunachokifanya ni kuwalipia wale ada, la wao wenyewe wanaenda kusoma. Huyu unayemwona ametengeneza hizi pia amesoma ualimu, ni mwalimu By professional kwa sasa hivi ana cheti cha ualimu, lakini bado anaendelea kujishughulisha na hizi. Lakini pia ukiangalia tuna pad za kike. Hizi hapa tumekuwa tukipita vijijini. Vijijini kule wanafunzi wengi ukifika shuleni unakuta hawaendi shule. Unakuta darasa nusu hawapo. Tunauliza sababu nini, unaambiwa ni watoto wa kike ambao wao wanakuwa wanakosa pad, kwa hiyo wanakaa nyumbani. Kwa hiyo tukachukua mfumo wa zamani. Zamani tulikuwa tunatumia vitambaa. Kwa hiyo tukachukua mfumo wa zamani ambao wa kutengeneza ili mtu aweze kutumia ndani ya mwaka mzima. Tunaweka hii kwa chini, alafu tunaweka towel, lakini tunaishonea vizuri ili iweze kufit, na tunaweka vifungo kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo ni swala ambalo tumeliona tukija nalo, na tunagawa bure vijijini. Tunagawa tatu ambayo mwanafunzi anakuwa anapewa package nzima ikiwa na maelezo jinsi ya ufuaji, jinsi ya utumiaji. Naam.
Asante sana, tunashukuru sana kwa maelezo yenu.
Asante.
Na mtazamaji, tuko hapa eneo ambalo unaona kuna msululu wa kina mama na watu wengine, ni kwamba wanakwenda kwenye upimaji wa macho, na tumekutana na mama hapa ambaye tutahitaji kuzungumza naye kidogo. Mama, shikamoo.
Maraba,
Naam, naona mko kwenye mstari huu hapa, mnaelekea wapi sasa?
tunaelekea kwenye macho.
Kwenye macho. Na mmepokea vipi huduma hizi? Mmezipokea pokeaje hizi huduma nyinyi kama wanajamii?
Sisi tumepokea huduma hizi kwa kweli, tunashukuru Mungu huduma hizi kuwepo, wanajamii tukazisikia. Tunashukuru Mungu.
Na pengine unamshauri nini yule ambaye yuko nyumbani ambaye bado hajapata taarifa hii?
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimepigia ndugu zangu wengi wa Kimara, wa Kibaha, mimi mwenyewe nakaa Mbagala, wote tuwapigia simu, huduma hii ni bure, macho na matibabu mengine mengi. Kwa kweli waje wapate matibabu haya tulioletewa na Waislamu. Tunashukuru hii shirika la dini kutuletea huduma hii, tunamshukuru Mungu.
Kwa hivyo unatarajia kupata pia huduma bora kutoka kwao hawa.
Natarajia kupata huduma za macho. Tumekuwa mara nyingi jamii yetu imekuwa hali ya chini kuhusu macho, matibabu ni sehemu zingine ni bei juu, lakini hawa wametuletea huduma hii ni bure. Tunashukuru Mungu sana.
Asante sana, na mimi nakutakia pia matibabu mema.
Amina, asante.
Asante. Na mtazamaji, hao ni wanajamii ambao wameitika kwa namna moja nyingine kuweza kupata huduma hii ya kupima afya zao ikiwemo macho na huduma zingine ambazo zinaendelea kutolewa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja bure kabisa. Kama ambavyo mama amezungumza kwamba huduma hizo pengine zingeweza kugharimu pesa nyingi, lakini wanajamii wameamua kujitolea bure na watu wameweza kuitika. Tunaendelea kuzungumza na wewe mtazamaji kwa ajili ya kuendelea kuongea na baadhi ya jamii ambao kwa namna moja au nyingine wampata bahati ya kufika katika maeneo ya Mnazi Mmoja, lakini wewe ambaye hujabahatika kuja hapa bado hujachelewa, unaweza ukaja hata kesho, Ijumaa, Jumamosi, bado wapo watu hapa wanaendelea kutoa huduma hizi za kijamii. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, sisi bado tupo katika eneo hili, eneo la Mnazi Mmoja, mahali ambapo maadhimisho yanaendelea kufanyika. Lakini hapa anwani kubwa ni mafunzo ya Imam Hussein alayhi salam. Imam Hussein kama ambavyo mashehe mbalimbali wanaendelea kumuelezea kwamba ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa namna ambavyo kifo chake kilikuwa kimetokea, mateso na madhila ambayo alikuwa ameyapata, basi dunia inaendelea kuishi na Imam Hussein alayhi salam. Na leo katika jiji hili la Dar es Salaam, maeneo ya viwanja vya Mnazi Mmoja, Waislamu wamejitokeza na kuweza kuja kuazimisha pamoja na kuonyesha mambo mbalimbali. Lakini katika banda hili ambalo tumesimama hapa ni banda ambalo linawakilishwa na Al-Itrah Foundation. Al-Itrah Foundation ni waandishi wa vitabu vya dini, kwa maana na wao wanafanya tablighi ya kumtangaza Imam Hussein kwa namna yao kwa ajili ya kuandika vitabu. Tumekutana na mhusika hapa ambaye atajitambulisha jina lake, lakini baada ya hapo atatueleza wao kama Al-Itrah Foundation wanaishi vipi na Imam Hussein alayhi salam, hususan katika kuunga mkono maadhimisho haya ambayo yanafanyika leo hapa Mnazi Mmoja.
Naam, kwa majina naitwa Ustadh Hussein Itembe Bakari. Shukrani kwa kufika. Lakini pia Al-Itrah Foundation wao katika swala zima la nyanja la kufikishia au kuwafikishia watu elimu tofauti tofauti, wanajitahidi kuhakikisha kutarjuma vitabu kutoka katika lugha ya Kiingereza, Kiarabu na kuleta katika lugha ya Kiswahili Kutokana na Watanzania wengi ni wanaongea lugha yao ni ya Kiswahili, lakini pia wanahusika kama jinsi nilivyosema katika uchapishaji wa vitabu kutoka lugha tofauti tofauti, na ni wasambazaji pia wa vitabu, wanauza, lakini pia wanajitolea na asilimia kubwa wanatoa vitabu bure Al-Itrah Foundation, lakini pia ni wasambazaji wa mikoa yote na wanauza pia vile vitabu ambavyo ni vya kihistoria na vile ambavyo vinahitajika katika jamii na vile ambavyo vinapatikana vya kifalsafa, vya kimalezi, vya kijamii, vya tiba, vyote hivyo wanahusika wao katika kwa njia moja au nyingine kutoka katika lugha ya Kiswahili ya Kiarabu kuleta katika lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza, ya Kifurusi na lugha zinginezo, kuhakikisha wanaleta katika lugha ya Kiswahili.
Ni maelezo hayo kutoka kwa ndugu yetu Hussein Itembe ambaye pia ni mwakilishi wa taasisi hii isiyo ya kiserikali ya Al-Itrah Foundation ambayo inajihusisha zaidi katika kutarajumu au kutafsiri vitabu kutoka katika lugha mbalimbali kwenda katika lugha ya Kiswahili, ikiwa ni miongoni mwa huduma kubwa ambayo wao wanaitoa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kupata vitabu hivi, lakini pia kuweza kujiongezea maarifa zaidi. Na labda baada ya huduma hizi ambazo mnazitoa leo katika maadhimisho haya, mtazamaji atarajie kupata huduma hii mahali gani au kwa namna gani nyingine?
Vizuri, na ndio maana hapa system tuliokuwa nayo ni kwamba anayependelea kuona vitabu, kwa sababu vitabu vinatolewa bure kwa siku ya leo kwa ajili ya Al-Imam na kwa ajili ya kuunga mkono kwa kile ambacho kinachoendelea hapa. Kama jinsi mnavyoona kuna upimaji wa macho, kuna jinsi ya kutangaza jinsi gani jamii inaweza ikafikiwa kwa haraka zaidi kutokana na huduma mbalimbali. Kitu ambacho kinachofanyika hapa ili vienee zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaofika wanapewa vitabu bure, na ndio maana tunachukua mawasiliano yao kwa ajili ya kuweza kuwafikishia kile ambacho walichokuwa nakihitajia kwa muda au na sehemu waliopo. Lakini pia tunavipeleka katika maktaba tofauti tofauti, katika mikoa tofauti tofauti ambapo kuna maktaba, hivi vitabu pia vipo na vinatolewa bure, na vingine vinabaki maktaba kwa ajili ya kujisomea mtu anapohitajia elimu ile. Lakini kwa hapa Dar es Salaam pia ofisi zipo ambazo zinahusika katika ugawaji wa vitabu na pia kuuza vitabu. Kwa njia moja au nyingine huduma ipo hivyo. Naam.
Asante sana na niwatakieni kazi njema.
Shukrani.
Asante. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tupo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, mahali ambapo shughuli mbalimbali za kijamii zinaendelea kufanyika hapa, na hii yote ni kuunga mkono jitihada, harakati ambazo zimefanywa na mjukuu wa Mtume ambaye ni Imam Hussein alayhi salam. Leo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja kuna huduma mbalimbali zinatolewa hapa na taasisi mbalimbali ambazo si za serikali. Na katika banda hili ambalo tuko hapa ni banda la Wipers. Hawa ni watu ambao wanashughulika pia na masuala ya kijamii. Tunaye hapa mwakilishi wa Wipers ambaye atatueleza wao kama Wipers wameshiriki kwa namna gani katika maonyesho haya au katika matamasha haya ambayo yanaendelea hapa, hususan kwa ajili ya kumwenzi mjukuu wa Mtume Imam Hussein alayhi salam. Dada, habari yako, na utatueleza jina lako, lakini pia utatufahamisha kwa nini mko hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Mariam, ni mwakilishi kutoka katika taasisi ya Wipers. Tuko hapa kwa ajili ya kuleta ubinadamu au kutoa huduma kwa jamii, kwa sababu sisi kama Wipers, taasisi yetu ya Wipers ni taasisi ambayo inajihusisha zaidi na masuala ya kijamii. Nikisema masuala ya kijamii, kwa maana ninasemea kuhusiana na maji, kuhusiana na huduma ya elimu, huduma ya kiuchumi pamoja na elimu. Kwa upande wa elimu, taasisi hii ya Wipers iko na shule zetu ambazo zinapatikana pale Kibaha maili moja. Ni shule kuanzia nasari mpaka vyuo. Katika upande wa vyuo tuna chuo cha nursing, tuna chuo cha uandishi wa habari, tuna chuo cha ualimu wa chekechea na tuna chuo cha dini MTTC kwa wanaume na wanawake. Na katika upande wa afya tuna kituo chetu cha Medwell ambayo kinapatikana pale pale Kibaha. Ukishaingia Kibaha, kabla hujafikia shule utaanza na kile kituo cha afya. Na katika masuala ya kiuchumi, taasisi inajihusisha pia na masuala ya kutoa mikopo midogo midogo kwa kina mama, hususan wale wajane. Tunawapatia mikopo kwa ajili ya kuendelea kujikwamua katika maisha yao, na pia tunatoa mikopo kwa wale wanafunzi ambao wanashindwa kuendelea na masomo yao Kwa namna moja ama nyingine, katika kukosa labda pesa ya kujikimu au wazazi wao kuishiwa, basi sisi WIPAS tunakuwa tunawachukua wale wanafunzi tunaendelea kuwasomesha. Na pia WIPAS ina kituo cha watoto yatima ambacho kinapatikana pale pale Kibaha.
Naam. Umesema kwamba mnashughulika na pengine kuwasomesha au kuwapa msaada watu ambao wameshindwa kujisomesha au wazazi wao pengine wameshindwa kuwahudumia hususan katika masala ya kielimu. Pengine mtu mwingine yuko kijijini anahitaji, ameona kipindi hiki na amewaona nyinyi WIPAS mnatoa huduma kama hii. Je, ikiwa kama atahitaji na yeye kwa namna moja au nyingine, anawapata vipi nyinyi?
WIPAS ni taasisi ambayo kidogo imetambaa hususan katika Tanzania nzima. Kuna vituo mbalimbali ambavyo vinapatikana mikoani, na kwa kuwa huduma hii ya WIPAS inatolewa mpaka nje ya Dar es Salaam katika masuala ya kuchimba visima, sehemu nyingi ambazo tumechimba visima au tumetoa huduma huwa tunaacha namba zetu za simu. Kama ni mtu ambaye anatuhitajia au anahitaji huduma kutoka kwetu, basi anatupigia kwa namba. Na kuna vituo vyetu ambavyo viko kule. Kwa mtu yeyote ambaye ataisikia WIPAS popote nje ya mkoa, basi aende pale kwa ajili ya uhitaji wake, na sisi atatupata, tutampatia huduma yake kama kawaida.
Naam, asante sana, nasi tuwatakieni pia ujenzi mwema wa taifa letu hususan katika kuwahudumia jamii.
Shukrani sana, na mimi nashukuru pia, asante sana.
Asante. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, hapa nipo na Sheikh Musabaha. Ni miongoni mwa mashekhe waandamizi kabisa katika taasisi ya Bilal Muslim Mission. Na pia ni miongoni mwa watu ambao wako hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Atatueleza kwa nini wao wameamua kuandaa maadhimisho haya hususan kuhusiana na kadhia nzima ya maisha ya Imam Hussein alayhi salam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni wasalimu watazamaji wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika mkusanyiko huu au kambi hii ina kauli mbiu inayosema mafunzo ya Imam Hussein. Sasa Imam Hussein huyu ni nani? Imam Hussein ni mjukuu wa pili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa binti yake aliyekuwa akiitwa Fatima. Mjukuu wake wa kwanza akiitwa ni Hassan bin Ali. Imam Hussein alayhi salam, twaweza tukasema makuzi yake na malezi yake, amelelewa na kukua katika kipindi cha uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa namna moja au nyingine twaweza kusema kwamba alikunywa kikombe cha utume, alikunywa kikombe cha maarifa ya Mtume, bali alikunywa ule Uislamu wenyewe kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mwaka wa 61 Hijiria lilitokea tukio ambalo la kuuliwa huyu Imam Hussein alayhi salam, na waliomuua walikuwa ni Waislamu kwa majina tunaweza tukasema, ambao kwa namna moja au nyingine hakuna kilichowapelekea kufanya jambo hili isipokuwa ni kwa sababu Imam alitangaza wazi wazi kuto kuwaunga mkono katika dola yao waliokuwa wakiendesha. Na hii ni kwa sababu kiongozi mkuu wa dola ile hakuwa na maadili ya Kiislamu, lakini hata maadili ya kibinadamu hakuwa nayo. Ndiyo maana kauli mbiu ya kwanza Imamu akasema, mimi sitoki isipokuwa kwa ajili ya kutaka kuleta islahi katika umma wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, niamrishe mema na nikataze maovu. Swala hili lilimgharimu maisha yake Sayyidina Hussein alayhi salam, kwani alikuwa katika mji wa Madina. Yule kiongozi wa kipindi kile akaanza kufanya taratibu za kumkamata na kumuua. Imamu akalazimika kuhama kutoka Madina kwenda Maka. Akiwa Maka vile vile hapakuweza kukalika, akaondoka kuelekea katika mji wa Kufa. Lakini kadri alivyokuwa akisafiri, alikuwa akizungumza na jamii ya wanadamu wote, licha ya kuzungumza na Waislamu kwa upande mwingine. Lakini jamii yote aliyokuwa akizungumza Imam Hussein alayhi salam ni kuitaka kufahamu heshima ya binadamu, ni kutaka kufahamu heshima ya utu, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu ametuumba sote mataifa na makabila mbalimbali ili tufahamiane.
Sasa haya yote yaliondoka, Imam Hussein akasimama kwa ajili ya kubadilisha na kurekebisha hali hii. Lakini alipofika katika sehemu moja inaitwa Karbala, hawa watu walimzunguka na kwa muda takriban wa siku 3 wakamzuilia maji, wakamzuilia chakula. Baadaye wakaanza kumshambulia katika siku ya 10, hata baada ya kujitambulisha kwamba jamani, mimi ni mjukuu wa mtume wenu, watu wale walimwambia kwamba na sisi hatutakuacha mpaka tuhakikishe tunakuua. Na kweli hatimaye walimuua, na kwa bahati mbaya sana mauaji ya kikatili ambayo kwa namna moja nyingine hakupaswa kufanyiwa Imam Hussein alayhi salam. Walimkata kichwa chake na kukitenganisha na mwili wake. Hawakuishia hapo tu, wakakitundika kwenye mikuki na kuanza kutembea nacho kwa masafa kadhaa kwenda kumpelekea huyo mtawala aliyokuwepo katika kipindi hicho. Sasa sisi tukio hili pamoja na kwamba linarudi nyuma takriban miaka 1300 iliyopita, kauli ya Mtume kuhusu tukio hili imekwisha kutabiri kwamba tukio hili kamwe halitapoa. Mtume anasema hakika kwa kuuliwa Huseni, jambo hili litaleta mwamko, jambo hili litaleta changamoto katika jamii ili watu warudi katika dini. Kwa hiyo kuliadhimisha tukio hili kwa njia mbalimbali ni moja katika kuliweka hai na kuweka hai mafunzo ya Mwenyezi Mungu na Mtume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walioko hapa wamekuja katika malengo mawili ambayo tumeandaa hapa. Lengo la kwanza ni lengo la kiroho, kwa sababu tumeandaa vitabu mbalimbali ambavyo waliohudhuria hapa watapata kwenda kusoma, ikiwemo historia ya Imam Hussein alayhi salam tangu kuzaliwa mpaka siku yake ya kufa. Lakini vile vile kwa sababu imamu alikuwa ametoka kwa ajili ya kurekebisha maadili, nadhani tutakuwa tunayo mawaidha mbalimbali yatakuwa kunatolewa hapa ili turudi kwenye maadili ya ubinadamu, kwani sote ni mashahidi katika kipindi hichi hapa kwetu Tanzania. Kwa mtu aliyeishi miaka 30 mpaka 40 iliyopita anashuhudia kwamba siku hizi ukisoma vyombo vya habari kila siku huyu kamchinja huyu, mwingine kamuua baba yake. Juzi tunasikia watoto wamemchukua baba yao akiwa hai wamemtia kaburini. Huu si ubinadamu, huu ni unyama kwa kweli. Sasa ikiwa jamii imefika namna hii bila kutokea watu kwa namna hii au ile kulikumbusha tukio hili ambalo lilikuwa linataka lengo lake ni kuwarudisha watu katika ubinadamu, basi tutaendelea kujikuta tunaharibikiwa katika maadili na katika kila jambo. Yako mengi kueleza katika mafunzo ya Imam Hussein, lakini kwa mukhtasari ni kwamba huduma za jamii ambazo zinatolewa kwa leo hapa ni katika kuenzi tukio hilo, kwa sababu Sayyidina Hussein alayhi salam alitoka vile vile kwa ajili ya kuihudumia jamii.
Asante sana Sheikh.
Asante.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Taban, maonyesho haya ambayo mnayaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho yamejaa mafunzo tofauti kuhusiana na al-Imam al-Husayn alayhi salam. Taban, malengo makubwa ni kutaka kumuonyesha Imam Hussein, ni kutaka kumpresenti al-Imam al-Hussein kwa yale ambayo ameuawa kwa ajili yake. Nadhania ndio maana programu hii tumeweza kuifanya ndani ya mwezi wa Muharram na tumeweza kuifanya nje mbele za umma pasi na kuwahusu madhehebu fulani au watu fulani, ni kuonyesha Imam Husaini lile ambalo ametoka kwa ajili yake. Ukijaribu kuangalia maonyesho haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yana mafunzo kama yafuatayo. Kuna funzo kubwa hapa unaliona, nalo ni funzo la kuhudumia jamii. Kipindi cha al-Imam al-Husayn alayhi salam, ukijaribu kusoma maandiko, ukijaribu kusoma na maneno yake, kwa mfano maneno anayosema, anamwambia gavana wa Yazid pale katika ardhi ya Madina, anamwambiaje? Anamwambia nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdi'u risala wa mukhtalafu almalaika wa Yazid rajulun fasiqun sharibun lilkhamr qatilun linnafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithla. Maneno haya ya Sayyiduna al-Husayn alayhi salam yanakupa mwanga kwamba jamii ya wakati wake ilikuwa ni jamii iliyogubikwa ni uharibifu, ilikuwa ni jamii iliyogubikwa ni mauaji, ilikuwa ni jamii iliyogubikwa ni kutokumjali mwanadamu. Kwa hivyo Abu Abdullah al-Husayn alayhi salam Moja ya sababu ya kuuawa ni kwa ajili ya mwanadamu, na ndiyo maana tumeona tuweke programu hizi zote tunazoziona kwa ajili ya mwanadamu. Lakini pia ukisoma maneno ya Imam Hussein utapata kwamba Imam Hussein kipindi chake amani ilikuwa imetoweka kwenye jamii aliyokuwa anaishi. Kwa hivyo maonyesho haya mnayoyaona ni maonyesho, malengo yake makubwa ni kuilenga amani ya mwanadamu. Kwa mfano, tunapokuwa na hema la kutoa damu, tunapokuwa na hema la kupima presha, la kupima sukari, ni malengo makubwa ya kuifanya jamii ya Kitanzania ni jamii iko katika amani, kwa sababu watu wanaoishi na magonjwa hawawezi kuwa katika amani. Kwa hivyo moja ya maonyesho haya makubwa tuliyoyaandaa hapa Dar es Salaam ni kwa ajili ya kuhakikisha wana Dar es Salaam, wa Tanzania pamoja na dini zao zote tofauti, Waislamu Mashia, Waislamu Masuni, Wakristo mapagani, wote wanapata huduma ambazo zitawafanya wabakie ni jamii ya watu walioko salama. Lakini pia Al-Imam Al-Husayn alayhi salam, ukijaribu kumuangalia katika jamii, kipindi alichokuwepo kilikuwa ni kipindi ambacho umoja, unity, umoja umekosekana. Kwa hivyo moja ya kuuawa Abu Abdullah al-Husayn ilikuwa ni kurudisha umoja na mshikamano katika jamii. Kwa hivyo maonyesho haya mnayoyaona, mojawapo ni kujaribu kutengeneza umoja kati yetu sisi Waislamu na kati yetu sisi Waislamu Mashia na Waislamu wasiokuwa Mashia, lakini kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme haya ni moja ya malengo makubwa na malengo muhimu ya maonyesho haya mnayoyaona na ambayo yanaakisi sura halisi ya shahada au ya kifo cha al-Imam al-Husaini alayhi salam. Asanteni sana na mbarikiwe.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, sisi tulikuwa katika viwanja hivi, viwanja vya Mnazi Mmoja, kama ambavyo mtazamaji tumeweza kukuletea mambo mengi ambayo yanaendelea katika viwanja hivi, hususan katika kujifunza mafunzo mbalimbali kuhusiana na Imam Hussein alayhi salam ambaye ni mjukuu wa Mtume. Hawa ni ndugu zetu Waislamu wa madhahabu ya Shia ambao wameamua kutoka kuja kutoa huduma mbalimbali za kijamii hapa katika eneo hili la Mnazi Mmoja. Miongoni mwa huduma ambazo zinatolewa hapa ni pamoja na afya, huduma za kiafya ikiwemo macho, lakini kuna huduma za kutolewa kwa vitabu hapa. Kuna masuala mengi sana ambayo ni ya kijamii ambayo yanatokea hapa, yanaendelea kufanyika hapa, na yote haya yanatolewa bure kabisa bila gharama yoyote. Ndugu zetu hawa watakuwepo hapa leo siku ya Alhamisi, lakini watakuwepo Ijumaa mpaka Jumamosi. Hivyo basi ukishindwa kuja leo, basi Ijumaa, Jumamosi unaweza ukaja hapa ukapata huduma ambazo inawezekana kwa namna moja au nyingine zinaweza zikakugharimu pesa nyingi, lakini wao wamejitolea kwa ajili ya kuendelea kuishi na kumwenzi Imam Hussein alayhi salam, mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatutokuwa na la ziada katika kipindi chetu hiki maalum kabisa kinachohusiana na masala haya kuhusiana na kadhia hii ya Imam Hussein. Mimi ni Mujahid Rashid na nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Gesapo. Tunakuaga kwa heri na asante.